Bosi, uko vizuri?
Haya, vizuri sana.
Kama kawaida?
Kama kawaida, wasema kama kawa kama dawa.
Shuhudia dabi. Dabi ambayo ilikuwa na magoli mengi sana. Dabi imetupa goli 6. Ulikitarajia kwenye idadi kubwa ya mabao kiasi hicho?
Ukiangalia katika moja ya clips zangu ambazo nilikuwa nazungumzia dabi, niliwaambia dabi kama hii inaweza ikawa na surprise. Na nilivyosema unaweza ukashangaa timu moja ikafungwa mabao mengi. Kuna mtu akaniuliza akasema mfano kwa Simba timu ni kama Shemalon ina mtu kama Inonga wanawezaje kufungwa bao 5? Nikamwambia Yanga miaka 12 iliyopita walipofungwa bao 5, center half alikuwa Yondani na Nadir Haroub Cannavaro. Namba 6 alikuwa Asumani Idi Chuji katika kiwango chake. Alafu namba 8 alikuwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Wakafungwa bao 5. Timu zinazofungwa mara nyingi bao 5 ni timu ambazo zinakuwa zimejiamini kupitiliza. Simba sio kwamba hawa ni timu mbaya. Na hata wewe nitakutolea kipimo kimoja, huwezi kuniambia Yanga kacheza na Singida akamfunga bao 2 au kacheza na Namungo akamfunga bao 1. Wewe jiulize tu kwa nini kaifunga Simba bao 5? Kwa sababu Simba hawakuwa na heshima na dabi. Kwa hiyo kipigo alichokipata Simba wamestahili, na naamini wapongeze kwa sababu wameweza kupunguza idadi. Kwa sababu Yanga kama wangetulia zaidi nafikiri wangelipa kile kisasi kikubwa zaidi kuliko ya hiki cha bao 5, kile cha 6, kwa sababu katika dabi idadi kubwa zaidi ya mabao ni 6 ambayo Yanga alifungwa na Simba. Wamefanikiwa kulipa hiyo ya 5, na Simba na Yanga kuna hizi 5 wamelipana. Watu fulani huko nyuma Yanga waliofunga Simba 5 pia, Yanga Simba kaja wakawafunga 5 ndio miaka 12 iliyopita. Hapo katikati Simba walifunga Yanga 4-1 kama unakumbuka kwenye kombe la shirikisho. Lakini sasa hivi Yanga wamekuja na 5, lakini zile ambazo zilikuwa zinastahili. Yanga Simba hawakuichukulia hii mechi kwa kile kiwango cha ukubwa wake. Kwa hiyo Yanga wao wakaliweka hilo kwamba sisi tunakwenda kucheza, tumeiheshimu dabi na wameonyesha kiwango. Bahati nzuri unaona dabi inamalizika kwenye zile bao 5, haupati bao la kulalamikia kwamba mbona hapa ilikuwa, mbona hapa ilikuwa. Kwa hata Simba wenyewe nafikiri wamefurahia, kwa maana ya kwamba kama watachukulia positive watajifunza. Nimepita mtaani mbona mashabiki wa Simba kwa kweli wamekuwa wanyonge sana, lakini wengi niliozungumza nao wanaonyesha kukubaliana kwamba timu yao kuna makosa, kuna hili na kadhalika. Hakuna wanaomzungumzia sana mwamuzi, hakuna wanaozungumzia sijui uwanja uliteleza. Wanaona kabisa kwamba wamefungwa kutokana na uzembe wao au kutokana na namna walivyocheza.
Kelele zimeenda kwa Robertinho Oliveira, muda wake umekwisha, hakustahili kufungwa 5, lakini pia wanasema uwezo wake umekuwa mdogo kwenye upangaji wa kikosi. Hii kwako unalizungumziaje?
Kwa mfano pale kwenye kikosi cha Simba unafikiri nani alikuwa hayupo? Kwa sababu Simba ile ndio ile ilikwenda kucheza na Al Ahly mechi mbili, wameifunga Al Ahly mabao 3 na wenyewe wakaruhusu kufunga mabao 3. Shida moja tu imekuja, ulikuwa ukiwaambia Simba mmefungwa, mnacheza vibaya, swala lao lilikuwa moja, wanakuambia mbona hatufungwi? Kwamba na timu yenu, unajua Simba kwenye kipindi inapokuwa inashambuliwa, halafu inashambulia yenyewe, halafu wakapokwa ule mpira, wakipelekewa shambulizi la haraka, timu inakuwa out of shape. Niliwaambia ukiangalia kwenye clip zangu ambazo za kwenye Global Radio nilikuwa nasema hivi, Yanga wale watu wake watatu wa chini hawabaki, watakaa triangle au watakaa straight. Kwa maana yake ya ile low block yao haijawahi kuondoka. Kwa ukifanya counter attack unawakuta Yanga. Mfano ukiangalia kwenye mechi ya jana, Yanga wanaongoza kwa bao 3, lakini wana nidhamu kubwa zaidi ya ulinzi kuliko Simba ambao wana bao 1. Kwa sababu unaona Simba wakichukua mpira, Yanga wote wanarudi, timu nzima wanarudi kwenye zone yao. Kwa maana yake kwenye ile zone kunakuwa kuna wachezaji zaidi ya 18 ambao unajua kucheza mpira tayari unakuwa ni mgumu. Lakini Yanga wakianza wakifanya transition kwenda kwenye upande wa Simba, unaona kabisa wachezaji wa Simba wanne, wa Yanga wanne, au wachezaji wa Yanga watatu, wa Simba wanne, au saa zingine wachezaji wa Yanga wamezidi kwa sababu they have speed kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba hawakuwa wamejipanga, hawakuwa wamejiandaa vya kutosha kuhusiana na hii mechi. Hilo wanapaswa wakubali, na mimi ushauri wangu ungeniambia, ningekwambia wachezaji wa Simba wanapaswa wakae pamoja tena kama timu na benchi lao la ufundi, alafu wawashe TV waiangalie ile mechi upya ili warudi kwenye yale maoni tulikuwa tunawapa kwamba Simba hawana spidi, Simba hawachezi kwa juhudi, Simba hawajitumi. Warudi waangalie ile mechi. Yale maoni tulikuwa tunawapa, wanasema hivi, kama hatuchezi vizuri kwa nini hatujafungwa?
Kama hatuchezi vizuri kwa sisi ni unbeaten, kwa nini hatuchezi vizuri? Ukisema hivyo wasema sisi hatuchezi vizuri, hatuchezi kufurahisha mashabiki. Jibu la kwa nini hawachezi vizuri jana wamelipata. Kwa hiyo wanapaswa kujirekebisha, timu yao ni nzuri, watarudi vizuri, na wasiporudi vizuri ndio watavurugikiwa. Simba wanachotakiwa sasa hivi ni kurudi vizuri, kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja. Baada ya hapo watakaa sawa, kwa sababu nakumbuka Yanga walivyofungwa 5 na zile Simba, zile mechi Simba. Unajua mtu aliyekuwa anataka kuzirudisha zile 5 alikuwa ni mwenyekiti Yusuf Manji. Na ndio maana unaona alitoka Lloyd Nchunga akaingia Yusuf Manji akiwa amejipanga kuzirudisha zile 5, lakini paka anaondoka Yanga hakuwahi kuzirudisha. Kama nakumbuka ilikuwa ni ile 3-3, watu wakasema 5 zinarudi leo, half time Simba wakarudisha 3 zote. Kwa hiyo 5 zimerudi, na mimi namkumbuka kocha Milovan ambao aliwafunga Yanga bao 5. Aliniambia hii huwa haitokei mara kwa mara, inaweza karudi labda baada ya miaka 10. Kweli miaka 11, 12 imerudi tena. Kwa hiyo Simba wajifunze kwanza, wakubali kwamba kosa lilikuwa ni la kwao, wakubali wenzao walicheza vizuri, wana timu nzuri. Baada ya pale sasa wajipange ili kurudi tena kuja kupambana na timu zinazokuja, kwa sababu unajua pia kufungwa zile 5 kumewatengenezea confidence. Kila atakayekutana na Simba naye atataka kupambana kwamba kumbe na sisi tunamweza, kama kafungwa 5 sisi 2, kwa nini tusimtie na sisi zile? Lakini pia watakapokutana Yanga confidence itakuwa juu pia. Kwa hiyo Simba waruke, watoke, wajipange upya, warudi kucheza ligi. Ni hasira za kimpira tu, kwa sababu ukiangalia pale kuna bao la Manula, kuna sehemu Manula alikosea beki ile tisha kwa mbende mbende, Manula unamuonea tu, amefanya saves 2 ambazo za kabisa ilikuwa mpira unakwenda, mbona hawajazizungumzia hizo? Unajua kwa binadamu ilivyo, sema na mgonjwa kafia wapi Amana, au angempeleka Muhimbili yule angepona kabisa, ndio ilikuwa imefika ahadi. Kwa hiyo hakuna cha Muhimbili, kama ni hivyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi Manula hakuwa na tatizo lolote pale. Sema mimi namuhurumia maskini, amekuja narudi ndo anakuta defense yenyewe ndio imekuwa hivyo, inapitika, na yeye anakwenda anaingia anajikuta anafungwa yale mabao 5. Lakini Manula unamjua ni kipa mzuri na kazi yake jana ameifanya, ingawa ilikuwa ni mechi ya kwanza, lakini kiwango kakionyesha. Angefungwa Alisali vile ungesikia maneno ya leo. Alikuwepo Manula pale na alishaanza mazoezi, kwa nini hawajamwanzisha? Salim bado hakuwa amekomaa, tulijua tu kuna siku tutafungwa 5 huyu Salim, lakini hiyo hakuna. Leo bwana wawaache Yanga wapige hizo 5 zao. Jezi inasambaa mtaani, naona wengine sio wamenunua leo, walikuwa wameweka akiba, lakini ni kipindi cha Yanga kufurahia, na haya ndio maisha.
Mohamed Hussein, dabi yake 26 imekuwa mbaya kwa upande wake. Yeye na Shomari Kapombe ndio wachezaji waliobakia wakawa wanalia sana. Una nini la kuambia wachezaji hawa ambao wamecheza dabi nyingi, na Mohamed Hussein ndio mchezaji anaongoza kucheza dabi nyingi kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nafikiri wajipange. Mfano kwa Shomari, mimi ningekuwa naweza ningemshauri kwamba apumzike kidogo. Unajua nimeona katika yale mabao 5, matatu kama yote alikuwa ameshiriki. Lile la kichwa la Musonda, Aziz Ki pale wakati anafunga, na bao moja nafikiri Nzengeli. Matatu yote unaona pale imepita kwake au zaidi. Na nafikiri anaweza akajipanga. Anaweza akakaa akapumzika, Kapombe kacheza muda mrefu, kajipanga kwa muda mrefu, kaitumikia Simba, Azam, lakini hata timu ya taifa kwa muda mrefu. Mimi nakumbuka nafikiri kama sio mwaka 2006 au 2007 alikuwa yuko Ufaransa Skens. Ndio naongelea imagine toka 2006 huyu mtu anacheza na anapata namba. Na kipindi kile ndo ameenda Ufaransa. Kwa hiyo inawezekana kama binadamu mwili unachoka. Nafikiri waanze taratibu kumpumzisha au na yeye mwenyewe anaweza kaamua. Lakini haya ni maoni yangu kwa sababu nimeona jana kwake ilikuwa kuna vitu vingi sana vinatokea kama tatizo. Lakini kitu cha pili, Mohamed Hussein kacheza vizuri. Kitu kimoja tu mimi naweza nikamsaidia kama captain, licha ya kwamba hali ilikuwa mbaya hakupaswa kupanic vile. Captain ndio kama vile unaweza kusema kaka mkubwa nyumbani. Inapotokea kuna matatizo, yeye ndio anapaswa kusimama kumeza yale matatizo na kuambia watu bana, jamani tupambane, tupambane, tupambane. Lakini Mohamed Hussein jana alikuwa ndio amepanic, anapiga mpira chini. Na ukiona Simba baada ya ile bao la tatu kama wangetulia, huenda wangepata bao la pili, afu na Yanga akaanza kujilinda, mechi ingeweza kuisha kwa bao la 3-2. Lakini kila walipokuwa wamefungwa ndio akazidi kupanic na Yanga wakaitumia ile nafasi kuwafunga mabao mawili. Kwa hiyo Mohamed Hussein naona bado kama yupo anaweza akapambana na yeye sasa kama kapteni ashirikiane na makapteni wengine watulie. Kwenye mpira kupoteza ipo. Unajua isije kama vile kufungwa hizo 5 basi waseme ndio mwisho wa safari. Unakumbuka Mourinho anatua Spain mechi yake ya kwanza na Madrid na Barcelona kala 5-0. Kocha ni Mourinho. Madrid na Ronaldo imefungwa 5. Hawakuwahi kufa, waliendelea, lakini Madrid walipambana mpaka wakaja kwanza kuifunga Barcelona. Wakaja wakachukua Makombe, si ndio? Ushaelewa? Kwa hiyo kwenye mpira haya mambo yanatokea, na mpira uko hivi, ukiuletea dharau na wenyewe wanakudharau, ukiuletea mambo ya hovyo na wenyewe wanakuletea majibu ya hovyo. Ndio kilichotokea kwa Simba, walidharau na mpira wenyewe umewadharau. Kwa hiyo kikubwa sasa wajipange, basi warudi. Kwa hiyo Kapombe na Mohamed Hussein ni wachezaji wenye heshima kubwa hapa Tanzania, wamefanya makubwa, lakini wanabidi wajipange upya, waangalie wanachoweza kufanya, lakini